Nataka tuingie sehemu ingine ambao nitafundisha, alafu baada ya kufundisha tutafanya kazi hapa. Hapa lazima kutafanyika kazi. Unafurahia Bwana kwa sababu amekuokoa, na unakuja kwa nyumba ya Bwana, unatumika, labda una kazi fulani, una huduma ambao unafanya, ama ni kuabudu Mungu tu, lakini ndani yako una uhakika kuna mambo yamekufunga, kuna mambo yamekuzuia, ni vile hujui mambo haya kama yanaweza kuisha na kama yataweza yataishia wapi, huna habari. Kwa hivyo unaendelea kusifu Bwana na shida zako na matatizo yako. Umetoka mahali ambapo mmefundishwa usiongee mambo yako ofyo ofyo kwa kila mtu, na kwa hiyo unajifinyilia kwenye wokovu na huku umebeba mzigo ambao kwa hakika hata huo wokovu ambao uko nao haujapata nafasi ya kuusherehekea, maana umebeba. Na watu wa Mungu wamekuwa ni watu wamebebeshwa mizigo na wananyamaza na wanatulia, na inakuwa kumtumikia Mungu kuna shida nyingi sana, kwa sababu ni kweli ameniokoa, amenipenda, ameniweka hai, lakini kuna mambo mengine ambayo labda kuna imani siku moja yatakuja kuisha na kadhalika. Lakini wiki hii nitakufundisha neno la Bwana, nikuonyeshe ya kwamba mambo mengine hayo yaliyo mizigo maishani mwako hayastahili kuwa. Nasema hayastahili kuwa, hayastahili kuwa. Jana nimekuambia Sauli hakustahili kuwa mfalme wa Israeli kwa vyovyote vile, hakustahili, kwa sababu Sauli alikuwa wa ukoo wa Benjamin, na ukoo wa Benjamin haukuwa umebarikiwa kuwa ndio watakaoleta mfalme na kuwa wafalme katika taifa la Israeli. Ilikuwa ni ukoo wa Yuda, lakini ukoo wa Benjamin wakajikuta pale ni kwa sababu Juda alifanya makosa iliyofanya acheleweshe ufalme wake kwa vizazi 10 kwa sababu ya kitendo alichofanya, na tulisoma na wewe jana. Na hiyo kuchelewesha ndio kulifanya na asiyestahili akakalia kiti ambacho hakustahili kukalia. Kwa maana Yuda mzee alipozaa mtoto na daughter in law, na huyo mtoto Fares ndiye angekuja kuwa mfalme wa Israeli. Maandiko yakasema Bwana amesema, na mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa hata kanyanga kwenye kusanyiko la Bwana, in the congregation of the Lord, Deuteronomy 23 verse 2, hadi kizazi cha 10, even to the 10th generation. Kwa hiyo Sauli hata akimwagiwa mafuta na Samueli alikuwa hafai kuwa mfalme, hana baraka za kuwa mfalme. Hata alipoingia kwenye ufalme, Sauli hakufanya tabia za mfalme na hakukaa sana katika ufalme, kwa maana he is not fit to become a king. And I want to tell you, at Calvary 2,000 years ago, or over 2,000 years ago, the complete work of Calvary qualified you for the blessings of God. It qualified you to inherit the spiritual blessings of God and the natural blessings. Alipochukua usukani Sauli, assignment ya kwanza akaanguka mtihani. Kwa nini? Huyu mtu kitu kinaitwa ufalme hakiko ndani yake. Huyu ni mtu wa kuchunga punda, si wa kuchunga kondoo. Huyu ni mtu ambaye kazi yake ni ya punda, na punda si za ufalme. Come on. Inahitajika mtu ambaye ana ujuzi wa kuchunga kondoo, maana kondoo wana sehemu, wana significance ndani ya ufalme. Hakufaa, maana hakutabiriwa hizo baraka, akaanguka mtihani. And let me tell you, nakwambia kwa hakika kuna sehemu ambazo wewe unafaa kuwa, lakini zimecheleweshwa kwa sababu ya mambo mengine ambayo yamefanyika kinyume katika maisha yetu na haijakuwa addressed. Lakini wiki hii ni wiki ya kurekebisha mambo, kurekebisha mambo ili tuweze kuwa mahali tunastahili kuwa. Kwa hivyo wiki hii, every soul who is in power in any area of your life must quit. I'm saying the soul must quit so that David can take over. David can take over because the fullness of time has come. Kwa hiyo leo tutasoma machache, niufundishe mambo mawili matatu, alafu tutaomba hapa na tutamsifu Bwana dakika kadhaa, alafu tuombe. Ninaona leo kutakuwa na muujiza ndani ya mkutano huu wa leo. Leo kutakuwa na muujiza. Nina uhakika leo kuna mtu atafunguliwa. Kuna mizigo iliyo nzito sana juu ya mtu fulani na itaangushwa leo. Utaondoka hapa ukiwa huru. Hebu tuangalie kitu cha kwanza. Sisi kweli ni kina nani? Kwa sababu hii kitu usipoifahamu, tukiongea juu ya utawala itakuwa ngumu sana kwako kuifahamu. Na tukifahamu sisi ni kina nani, that is to say our identity, who are we? Who are we? Let's deal with our identity. Our identity, because it is key. Je, sisi ni kina nani? Sisi ni watu wa aina gani? Tumetoka wapi? Sisi tuna uwezo gani? Tumeubwaje? Tumewezeshwaje? Ni nini ambacho tunacho kinachotufanya tofauti na kutufanya vile tulivyo? Identity. Nataka ni deal na identity, ndio baadaye tufanye maombi ya kuhakikisha we regain our identity where it has been lost. Amen. Nikiongea kuhusu identity, ninaongea kuhusu wewe vile ulivyo, wewe ni nani kwa hakika machoni pa Mungu, wewe ni nani? Mungu anakuchukuaje? Mungu akikuona anakuona kama nani? Ndio, anakuona kama nani? Kule mbinguni, kwenye rekodi za mbinguni, je, unajulikana kama nani? You have two identities. Unisikize vizuri. You have two identities. One is inferior. The other one is superior. You have two identities. Moja ni ya kiwango cha chini na ingine ni ya kiwango cha juu. Ukitumia identity hii ya kiwango cha chini, hautatimiza ama kufanya yale ambao una uwezo wa kuyafanya, kwa sababu identity hii ya chini haina uwezo wa juu na inaweza fanya ukateseke, uwe mtumwa, na kumbe ndani yako una identity ya kuwa the opposite ya mtumwa ni nani? Ni master.
Uwe bwana, uwe bwana mkubwa badala ya kuwa mtumwa. Kwa hivyo leo nataka uelewe, you have two identities. Na kwa bahati mbaya, ninachunga maneno ninayoyatumia leo. Kwa bahati mbaya, ukiwa unatembea na hiyo identity ya chini, kila mahali ukitokea wajitambulisha kutokana na kitambulisho hicho cha chini, hautafunguliwa milango, hautaheshimika, na bills za milango yako kufunguliwa, ikiwa itafunguka, ni wewe utalipa hiyo bill ukiwa na identity hiyo ya chini. Ili unielewe identity bill ni za aina gani, let's talk about Gideon. Tunaongea kuhusu Gideoni. Gideoni katika kitabu cha nani? Cha Judges. Gideoni, I'm just preparing you, alikuwa amezaliwa katika ukoo wa duniani, ukoo wa umaskini. Alikuwa ndiye mdogo katika ukoo huo wa umasikini. Naongea kuhusu Gideoni. Na Gideoni akawa ako pamoja na wenzake katika society na katika taifa la Israeli, na wakawa wameshambuliwa kama taifa, na Gideoni akiwa miongoni mwa Waisraeli akakibishwa walipokibishwa wenzake Wayahudi, akanyanyaswa waliponyanyaswa wenzake Waisraeli. Haleluya. Nisikize tu vizuri kwa makini, maana hii lazima uelewe. Gideoni ako ndani ya society, society wasio na nguvu, wasio na uwezo. Wakiumia anaumia ndani yao, wakiteswa anateswa pamoja nao. Na ikafika mahali ambapo walikuwa kila wakilima, ikifika ni mavuno, adui wanakuja wanavuna mavuno ya kilimo kilichofanywa na Wayahudi. Hivyo ndivyo walikuwa wamekaliwa. Haleluya. Hivi leo ninapoongea hapa, kwa wale ambao wako kwenye mtandao na mnanitazama, kuna watu miongoni mwenu kila wakati kukitokea ndio unaenda kupata mavuno ya jasho yako maishani, kunatokea vitu fulani maishani na unajikuta kazi uliyofanya kwa muda mrefu imepotea na umebaki maskini, umepoteza kila kitu. Kila unapopanga na uko tayari kwenda kuchukua hatua, kitu kinatendeka na unakuta umerudishwa square one. Nisikize leo, tutaongea mambo utayasikia. Napenda sana mahali umeweka, let it remain there. So Gideoni ana vitambulisho viwili. Yeye mwenyewe hajui kitambulisho cha pili. Anaelewa kitambulisho cha kwanza ambacho kinaitwa biological identity. Hii inferior identity is biological. Ni ile ya kuzaliwa huku duniani. Umezaliwa huko gani? Your surname ni ya nani hiyo? Ni baba yako nani? Maskini nani? Awe tajiri ama nani? Huyo huyo wa hapa duniani. Ulizaliwa wapi? Kwenye kijiji gani? Taifa gani? Na kadhalika na kadhalika. That is an inferior identity. Na Gideon na Waisraeli wanakaa ndani ya hiyo inferior identity. Lakini They were not conscious of their superior identity, which is your spiritual identity, and it is superior than your biological. Now, I am announcing to you today, majority of the Christians today, they are living by their biological identity, and that's why they don't have breakthroughs in their lives. Na Bwana amenipa jukumu hili nije nikufundishe ukaelewe, alafu leo tukarenew your spiritual identity. We are going to recover and restore your spiritual identity so that from now, kutoka kwa mkutano huu utatembea na kitambulisho chako cha rohoni. Na ukiwa na hicho, ujitambulishe na hicho. Kuna mashetani hawatagojea uongee mambo mengi, wataondoka haraka. Gideoni akasema in Judges 6:13, kwa sababu kitambulisho chake ni cha hapa duniani. Wewe kile unajua cha maana sana ni kwenye ulizaliwa, vile wazazi wako walivyofanya, matendo walioyatenda, achievement walifika wapi na wapi, lakini huna habari baba yako wa mbinguni alichofanya kwa ajili yako na Calvary ilifanya nini kwa ajili ya hali unaopitia leo, na unajikuta badala ya kuwa master, you have become a slave. I declare today in the name of Jesus Christ that slaves are going to become masters today. I say you are going to be transformed from a slave to a master of your situation. It doesn't require a whole year. Transformation is instant. Gideon akasema in Judges 6:13, and Gideon said unto him, anasema kwa malaika wa Bwana, Oh my Lord, Mungu wangu, kama Bwana ako pamoja nasi, kwa nini basi aibu hii yote imetupata? Na ziko wapi zile miujiza yake ambao baba zetu walituhadithia wakisema, je, si Bwana alituleta sisi kutoka Misri? Na je, na sasa si Bwana ameshatuacha na akatuachilia mikononi mwa Wamidiani? I want you to go to where the angel of the Lord saluted Gideon. Oh, you man, mighty man of valor. Maana sasa huyu Gideon anaongea hapa verse 13 ni Gideon natural, is the biological Gideon. Tuko pamoja eh? Amen. Pumua kidogo, wacha pressure. Hii pumua, take it easy. Hii God is in control. Usijali kitambulisho chako, kama kuna watu hapa hawajawahi pata kitambulisho hii ya pili. Kuokoka ndio uliokoka, sina shida na wewe, lakini kweli hii kitambulisho hujawahi pata. Miaka ulifikisha lakini huna. Leo hii utapata kitambulisho chako, na hakipitii kwa huduma namba ikakae miezi 2 miezi 3, hatimaye uje uletewe. Hii tuta apply hapa hapa na utaipata hapa hapa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. I'm declaring here everybody will live with your spiritual identity. Nasema utaenda na kitambulisho chako leo. Manake hapa hakuna mtu hajafikisha umri wa kuwa na kitambulisho cha rohoni. Utaenda nacho. Kuna watu wengine hapa kilipotea, mking'ang'ana na mashetani, mking'ang'ana na magonjwa hospitali, mpaka ukarusha mikono ukasema na huyu Mungu kweli anakuaga, na ukaachana na yeye. Nakwambia hata kama ulipotezea kule Kisumu Hospital, Russian Hospital, ama Aga Khan, ama PGH, Provincial General Hospital, today you will restore your spiritual identity because you have come to the right place. Kabla tutawale, lazima tuwe na kitambulisho.
Hakuna mtu anaweza pigiwa kura aweze kuwa mheshimiwa kama hana kitambulisho. Tuko pamoja eh? Mnanielewa eh? Hii kitu inawaingia. Geukia mwenzako hata kama ako mbali na amefutika mdomo, mwambie leo utapata kitambulisho chako. Na let me tell you, hii kitu inanibaba vibaya sana yani. Yaani huu ufunuo unanibaba. Mapepo hawataki kujua uliokoka lini ndio watoke. Wanataka kujua kitambulisho chako ni cha natural ama ni cha spiritual. Wale jamaa saba wa Skefa walipoenda sokoni kufanya kazi inayofanywa na watu walio na spiritual identity, na walikuwa na natural identity ya kwamba wamezaliwa na Skefa. Hawajazaliwa na Yesu, wamezaliwa na biological father. That's why the Bible calls them the sons of. Lakini wale walio na kitambulisho cha pili hawaitwi sons of Mushangi, wanaitwa and in Lystra there were disciples. In Iconium there was a disciple. In Philippi there was a disciple. And the disciples were gathered in one place. They are identified by their spiritual identity. But the Bible introduces the sons of Sceva as the sons, not disciples. Na wakaenda kwa game ya kiroho, na walienda game ya rohoni na kitambulisho cha mwilini. Wakafika kwenye game na refari akapiga firimbi. Akasema haya game ianze. Wakaanza, nyinyi mapepo mliopagawa huyu jamaa, tokeni, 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 toka. Pepo zikawaangalia. Toka, tunasema. Hazitoki. Unajua pepo inafahamu identity. Wakaona hazitoki, wakasema kwa jina la Yesu yule anahubiriwa na Paulo, maana wenyewe hawana. Kwa jina la Yesu huyo anahubiriwa na Paulo, na hao wote wawili Paulo na Yesu wake hawako hapa. Sisi tumekuja hapa kwa jina ya Skefa baba yetu. Tokeni. Pepo zikawaangalia, zikawaambia, hebu acheni hiyo bio ya toka, acha kelele, hebu tuelewane. Pepo ikawaambia, Paulo tunajua identity yake ya rohoni, huyo Yesu tunamfahamu sana, lakini nyinyi, that is Acts 19:15, thank you. And the evil spirit answered and said, Acts 19:15, Jesus I know. Jesus I know. Demons don't know biological identity. They only recognize spiritual identity. Hapa ni serious. Sasa pepo ikasema, jameni, nyinyi watu wote saba, kuna mafundisho mlimiss kwenye kanisa zenu. Sisi huwa hatutambui vitambulisho vya ulizaliwa na kabila gani na ni wa taifa gani, hiyo hatuelewagi. Tunaangaliaga ya rohoni. Na huyo Paulo mnasema huyo Yesu tunamjua sisi, tunamjua.
Nyinyi, mstari wa 14 wa Acts 19:14, mstari wa 14 unawaelezea nyinyi kama vijana saba wa Skeva, Myahudi, mkuu wa wachungaji. Hakuna mahali imewaletea identity ya kuokoka na kugusana na Mungu na kuwa na nguvu za Mungu. Mapepo wakaambia, hao mnasema tunawajua, lakini nyinyi akina nani? Nyinyi nani? Kirohoni tunawauliza, who are you? Unajua ni nini pepo inauliza saa hiyo ikiuliza hivyo? Can you identify yourselves spiritually? We are demons. Spiritually, we are from our father, the devil. And you have come to a spiritual playground. Spiritually, who are you? Jamaa hawana. Baba, Mapepo, pepo likawarukia, likararua nguo ya wao wote saba. Na ni pepo moja. Wote saba nguo chini, wakabaki uchi. Na ni sokoni. Wakatoka mbio. Kwa maana people haiogopi biological identity. It is too inferior for the spiritual activities. I'm coming here to tell everybody who is here, na umezaliwa mara ya pili, na unayesikia utakayeangalia video hii na kueleza leo, unahitaji kitambulisho cha rohoni. Je, umezaliwa mara ya pili kwa damu ya Yesu na kwa neno la Mungu? Je, umezaliwa? Kama hujazaliwa, utanyanyaswa na hutawahi tawala maisha yako. Let's go back to Gideon. It's a superior identity. Let's go back to Gideon. Gideon akasalimiwa na salamu ambazo zilimshangaza. Wakati anasalimiwa na Mungu, anaambiwa, hujambo wewe shujaa wa vita. Yaani Gideoni alisikia, nani huyu hana habari mimi ni nani? Ni nani huyu ananisalimu kama hanielewi? Ni shujaa gani amejificha ndani ya mapango? Just go to verse 13 or 12. Judges 6:12. Naye malaika wa Bwana akamtokea Gideoni na akamwambia, Bwana yu pamoja nawe. Unajua hajawahi hisi nguvu za Mungu pamoja naye. Mpaka anauliza, kama Mungu ako pamoja nami, ninafanya nini hapa kwa mapango? Mbona mavuno yetu inaibiwa na Wamidiani? Mungu ako pamoja nasi aje na tunashindwa kila saa? Malaika akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa wa vita. Kwanza ya Kiingereza ni zuri, you mighty, mighty warrior, mighty man of valor, mighty man of valor. Hebu sikiza kidogo, sikiza hii kitu nzuri bana, hii kitu safi. Amen. Geukia mwenzako mwambie hii kitu sawa, mwambie haya mafundisho yako sawa. Manake leo nakuombea na ninaachilia anointing juu yako. Kinachokusubua kwako nyumbani utakisubua usiku wa leo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Utasubua waliokusumbua ukienda na kitambulisho cha leo. Mungu amemtokea Gideoni. Gideoni amejificha kwenye mapango kwa sababu wamekimbizwa vibaya na adui anaitwa Wamidiani. Wakilima, roho wa Wamidiani hufanya kazi namna hii. Roho wa Midiani hakusubui ukilima, hakusubui ukipanda, hana shughuli ukipalilia, maana anajua we ni mtumwa wake, unamfanyia kazi. Ukiamka usiku na kufanya kazi hakuzuii, hata atakusaidia uamke usiku wa saa 8 wete kibarua, ndio ufanye uchoke, mapato iwe mingi.
Lakini saa ile mapato imeiva, sasa ndio Mumidiani anaingia, anakuja anakufuruga usioje matokeo ya jasho yako, anakufuruga na kufukuza. Huyu ndiye Mumidiani. Lakini wiki hii kama kuna kazi tunaenda kufanya ni ya watu wawili, Mubenjamin na Mumidiani. Unajua jana tulifanyia kazi Mubenjamin kwa kukalia mahali pa Yuda. Sasa kuanzia leo tutadeal na Mumidiani anayenyemelea mavuno ya watakatifu. Si Bwana amemtokea, amemsalimia, anamwambia Bwana Mungu yu pamoja nawe Gideoni. Hata hakumuita Gideoni, alimwambia Mungu yu pamoja nawe, na akamwambia ewe shujaa wa vita. Nao hebu angalia identity mbili hapa, anaitwa shujaa, lakini mimi nakuuliza, mtu ambaye unakuta amechapwa, amelalishwa chini na adui yake, ako chini flat, na adui anaringa kwenye mali ya huyu ameangusha chini. Hata wewe ukija unaweza salimia huyu jamaa ako chini, umwambie wewe shujaa. Si inaonekana shujaa ni yule jamaa amemtandika. Lakini Bwana anakuja anamwambia wewe shujaa wa vita, Mungu ako pamoja nawe. My friend, kumbe huyu jamaa hata akilala hapa chini na akiibiwa mavuno na mishahara yake, Bwana yu pamoja naye. Hiyo inaumiza. My friend, hata kama ni wewe ukiambia huyo malaika, tafadhali rudi shule ukasome, ujue mtu hawezi kuwa amelalishwa chini, amenyang'anywa kila kitu, na Mungu bado awe ako pamoja naye. Ni kwa nini? Kwa sababu hao wawili wako kwa wanaangalia kutoka peji tofauti. Malaika wa Bwana anaangalia Gideoni kwa kitambulisho cha rohoni, naye Gideoni anajiona kwa kitambulisho cha biological, na adui naye amejua huyu jamaa hajaelewa yeye ni nani, anaenda na kitambulisho cha biological, wanamkalia. I have come here to say, nanyi mtajua kweli, na kweli mtakaoijua itawaweka huru. Jioni ya leo mtajua ukweli, na ukweli huu utawaweka huru. Do you know, Gideoni alikuwa na uwezo wa kukalia taifa nzima la Wamidiani bila kuwa na kikosi cha askari. Him alone, him alone, he was well able, well able. Na Mungu amemwambia, wewe mighty man of war. Him alone alitosha kutetea taifa lao, lakini kwa sababu ya kutembea na kitambulisho cha damu na mwili, alinyanyaswa na wale anastahili kunyanyaza. Ninakuja leo kutangaza kwa jina la Yesu, Sound Revival Center, we shall restore our spiritual identity. Tutarejesha kitambulisho chetu cha rohoni, na in our territories tunakataa kuwa watumwa ndani ya territories zetu. Tunakataa kuwa internally displaced in our blessings. We will take charge. Na kila pepo ambao imekukalia ya Kimidiani, ya kwamba hauwezi ukafanya kulingana na uwezo wako, kuanzia jioni ya leo naitangazia kuhama kwake bila majadiliano. Pack and go. I say pack and go, for you will catch fire in this Dominion week. Hallelujah. I say hallelujah. Amen. Sasa mtu ana vitambulisho viwili. Umeona tofauti ya hizi vitambulisho mbili? Kitambulisho hii ya kuzaliwa ukoo wenu, tafadhali nisikize tu, maana hii inakusumbua. Wewe unalinganisha maendeleo yako kutokana na maendeleo ya watu wa familia yenu. Ni nani alifika wapi?
Waliwahi kufanya nini, walisoma mpaka wapi, na hiyo ndio unachukua kama benchmark ya wewe nawe utafika wapi, unaweza kuwa na utajiri wa aina gani, unaweza kupanuka mpaka wapi. I'm coming here to tell you, you are wrong. Nasema you are wrong. Gideoni alijibu malaika akamwambia, ati unaniita shujaa wa vita? Je, unafahamu mimi nimetoka kwenye ukoo wa Israeli ulio wa maskini, na mimi ndio wa mwisho katika maskini hao. Kwa hivyo Gideoni alijibeba na kwenye alizaliwa, na ndio akakaliwa na Wamidiani. Lakini alipoelezwa na Bwana kuhusu yeye ni shujaa kwa identity ya rohoni, akabeba hiyo new identity. Let me tell you, alikalia Wamidiani akawafagia na Israeli wakapata ushindi. I'm here to tell every one of you, I know your identity. I know your capability. I know you are well able to handle your situation. I know you are well able. Mama, una uwezo hata bila kuhusisha mume wako, udeal na hali ya ndoa yenu na mkapate ushindi. You are well, well able. Well able. Nasema you are well able. Because you are not just a man of war, a man of valor, but you are mighty. Mighty. Let's go to Ephesians and let's see our superior identity, because we need to get it today. Ephesians chapter 1, verse 20 and verse number 21. Ephesians 1, 20 and 21. We start with 20. 19. My friend, nataka nikupe kitambulisho chako cha umighty. Umighty. Sijui umighty kwa Kiswahili ni kusema nini. But I want to show you, you are mighty. By the virtue of being born again, you are mighty in your personality, in your new identity. Una uwezo. Kile kinahitajika is to activate that and you begin to do exploits. And that is what I'm doing now. And what is the exceeding greatness of his power to us word or towards us? Exceeding greatness of his power towards us who believe. Who believe. Are you a believer today? There is an exceeding greatness of God's power towards you. Exceeding greatness of God's power towards you. Exceeding ni kumaanisha ya kupita kiwango. I see wewe unaweza kuambia pepo ikiwa 100 kilometers isimame hapo na isijaribu kukaribia kwako na ikwame hapo, because of that exceeding greatness of his power. And today you'll have a taste of that power. According to the working of his mighty power. Then verse number 20. Hizo nguvu aliziweka, aliziachilia ndani ya Kristo wakati alimfufua kutoka kwa wafu na akamketisha katika mkono wake wa kulia in the heavenly places, kule juu. Akamketisha Yesu wapi? Kule juu. Where is that heavenly places? Verse 21. Far above all principality, far above all power, far above might, far above any other dominion, far above every name that is named. I say hata jina la mchawi wa Loliondo, sisi tuko juu ya hilo jina. Hata kama ni kabwere, we are far above any name and any dominion.
I choose to believe that and ignore my biological stories. Na sio kila jina lituajalo ama kwenye ukoo wenu, not only in this world but also in that world which is to come. Ako juu Bwana Yesu. Ephesians chapter 2 verse 6. Let us learn about our identity. Haya. Sasa hapa ina deal na identity yetu. Ephesians chapter 2 imeongea kuhusu Kristo. Sasa imekuja kwa hii, wewe nawe ni nani? Sikiza. Naye ametuinua. He has raised us. The Bible says he has raised us. Somebody say he has raised us. Sema na Kiswahili, ametuinua sisi. Sema tena, ametuinua sisi. Kai. Na ametufufua mahali tulikuwa tumefifia. Na Bible inasema and he has made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. Ametuinua akatuketisha pamoja na Kristo katika mahali pa juu. Kwa hivyo tumeketishwa pamoja na Kristo. Na demons wanaelewa hiyo. Ndio maana wanaambia wana wa Skeva, Paulo na Yesu tunawajua, maana wako juu yetu. Wako juu ya mamlaka yetu, wako juu ya nguvu zetu, wako juu ya ujanja wetu, wako juu ya mateso yetu, lakini nyinyi hatuwaelewi. Nakwambia leo hii nakuhamisha kwa jina la Yesu mwana wa Mungu kutoka chini hadi heavenly places. When I realized that, I said there is no devil that will stand my way. There is no devil that will stand my way. I don't care ametoka wapi. Nimeketishwa. Kwanza ukiketishwa mahali pa juu haufanyi kibarua mingi. Unasemaga wewe hapo chini naona unajaribu kurukaruka. Rudi chini ukiwa umeketi. Na huyo kwa sababu anasikia sauti inatoka juu, anarudi chini haraka. Wewe ulionaje hapa Jumapili kwa ile pepo ya Munyasia aliyekufa? Si ilisema ati ni Munyasia, na ni Munyasia amekufa. Ni mtu aliyekufa kitabu, lakini roho ya aliyekufa imetumwa toka Tanzania ije inyanyase familia na doa. Lakini mamlaka iliyo juu ya roho za waliokufa ilipoanza kazi, kwanza ilisema sitoki, siwaachi, sitatoka, hawatawahi pata amani. Yeye na bwanake hawapati amani. Nikaiambia nyamaza na uhame saa hii. Na dakika hiyo hiyo mpaka makaburini. I say we have power. Narudia, you have power. Nasema tena, you have power. You can drive out demons. You can heal the sick. You can deliver the oppressed if you are a believer. Kwa hiyo leo nataka niwarejesheni kitambulisho chenu kilicho superior. Na leo jioni ukienda nyumbani ukiitishwa kitambulisho, toa hiyo. Ukiulizwa wewe nani? Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, na tena mimi ni mtoto wa babangu Kariuki. Tosha gari. Ili pepo, unajua pepo inajua baba wa kiroho. Kwa nini nataja Paulo? Tunajua maana wangekuwa wana wa Paulo kama Timotheo, pepo ingewaambia hata kama hatuwaogopi, lakini baba wenu wa rohoni ni moto. I can assure you, telling a demon, Whose daughter you are in the spiritual realms, and those demons, they understand. I say they understand. They will leave you alone because they know if they touch you, I dare them, they will pay 100 times. Hii kitu lazima kitafanya kazi. Funga funga kitabu chako. Haya, kwa heri watu wa mtandao, tuonane kwenye maombi. Simameni tufanye kitu hapa. We want to activate our spiritual identity. I assure you, there will not be any sickness that will disturb you in your life, in your family, because there is power enough. You must get your spiritual identity. Your spiritual identity. Your spiritual identity. Somebody lift up your hands na ufungue kinywa chako. Mwambie Bwana leo ninakushukuru. Mwambie Bwana leo mimi ninakuinua. Kwa maana kuanzia leo ninafahamu mimi ni nani. Mimi si mtoto wa kuzaliwa na damu na mwili, lakini kupitia kazi.